Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya siku. Leo Alhamisi, juma la 11, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Joshua bin Sira sura ya 48 aya ya kwanza hadi aya 14 na Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya 7 mpaka aya 15. Karibu tusikilize Injili takatifu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao dhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari sehemu ya Injili takatifu ambayo ni mwendelezo wa hotuba ya Mlimani. Katika mwendelezo wa hotuba hii, Yesu anafundisha wanafunzi wake kusali. Leo Kristo anatufundisha sala kuu ambayo ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Sala hii ni sala muhimu katika maisha ya kanisa, maana sala hii husaliwa mara tatu, yaani sala asubuhi, katika sala ya asubuhi, katika adhimisho takatifu la misa na katika sala ya jioni. Kanisa limeipa kipaumbele na umuhimu wake kutokana na kwamba ni sala ya pekee ambayo Kristo mwenyewe ndo alilifunulia kanisa. Katekisimu kwa ufupi inatufundisha mambo manne: imani, sakramenti, fadhila na sala. Katekisimu anaanza kutufundisha imani, imani ambayo tunaikiri na imani ambayo tunaishi pale tunapokuwa Kristo kwa njia ya ubatizo. Baada ya fundisho la imani, tunafundishwa maisha ya sakramenti. Kristo ambaye anaeneza neema zake kupitia sakramenti saba ndani ya kanisa. Na sehemu ya tatu ni fadhila na kipengele cha mwisho ni sala. Baada ya kujua imani, sakramenti na fadhila, mwisho tunafundishwa namna ya kumwendea Mungu, yaani katika sala. Sala ni nini? Kutokana na mafundisho ya Mtakatifu Agostino, anasema sala ni kitendo cha mwanadamu kumwinulia Mungu muumba wake, yaani kumwinulia muumba wake roho, mwili, akili, kutambua ukubwa wa Mungu na kutambua udhaifu wake. Mungu ni mkubwa, mwanadamu ni mnyonge. Kumbe tunahitaji nguvu ya Mungu ili tuweze kukamilisha au kuwa kamilifu mbele za Mungu. Wito wa kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia ni wito ambao Mtakatifu Agostino anasema kwamba ndo naelezea kipengele cha umuhimu wa mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa namna pekee na mwanadamu alipewa hamu ya kumjua Mungu. Kumbe hamu ya mwanadamu kumwendea Mungu ipo katika moyo wake. Mwanadamu hawezi kumkwepa Mungu kwa maana moyo wake na akili zake daima zinamwaza Mungu. Kristu anatufundisha kusali na anatuelekeza kwa mfano hai, yaani hataki tuwe na mbwembwe, hataki tuwe na maneno mengi. Anatufundisha moja kwa moja kumwendea Baba yetu aliye mbinguni. Kristu anatupa hadhi ya kumuita Mungu Baba. Mungu anatuzaa na kututunza kama watoto wake. Sala ya Bwana ni sala kamilifu, ndo maana ni sala ambayo daima lazima Mkristu aifahamu. Hatuwezi kuwa Kristu pasipo kujua sala ya Bwana. Sala ya Bwana ndo utimilifu wa Injili aliyoihubiri Kristo. Kristu anakataza maneno mengi Kwa maana tunaweza tukataja sifa za watu tukashindwa kutaja sifa za Mungu ambaye anastahili heshima na kuabudiwa. Baba yetu anajua mahitaji na shida zetu. Baba ndiye chanzo na chimbuko letu na nguvu yetu, ndiyo mwanzo na mwisho, ndiye Alfa na Omega. Hakika Mungu ni Baba, ndiyo maana Kristo anatualika tumwendee moja kwa moja. Mungu anatambua madhaifu yetu, mapungufu yetu, mahitaji yetu na hamu zetu. Ndio maana Kristo anatudai tumwendee Baba. Katika sala Baba yetu tuna maombi saba. Ombi la kwanza tunaanza kuitaja jina la Bwana. Kristo anatudai tulitukuze jina la Mungu. Tunaposema jina lako litukuzwe. Jina la mtu huwa linabeba utambulisho wa mtu. Jina la mwanadamu anaitwa jina lake. Ndio maana katika ubatizo tunachagua majina mazuri, majina mazuri ambayo yanawakilisha sifa njema. Tunatamani watoto wetu wajulikane kwa sifa njema. Hivyo kulitaja jina la Bwana pasipo uchaji ni kumtukana Mungu. Mungu anaheshimika na jina lake linabeba nguvu na neema na utakatifu. Hivyo daima tukumbuke amri ya pili ambayo inatukataza kutaja bure jina la Mungu. Kristu anaposema jina la Bwana litukuzwe, Kristu anatanua ufahamu na uelewa kwa mitume wake. Kulitaja jina la Mungu pasipo heshima ni kuvunja amri ya pili. Tunaliita jina la Mungu ili liwe kati yetu. Tunaomba Mungu awe kati yetu kupitia jina lake. Tunaposema ufalme wa Mungu ufike, tunadai Mungu awe kati yetu. Ufalme wa Mungu unajulikana kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo ndiye aliyeeneza ufalme wake kupitia Injili aliyoihubiri, kifo cha msalaba, uvuvio wa Roho Mtakatifu na kukaa kati yetu kwa njia ya sakramenti. Tunapoomba ufalme wa Mungu uwe kati yetu, tunaomba Kristo ajidhihirishe daima kwa wale ambao wanamwamini ili waishi maisha ya ushuhuda ambao ni kumtaja Kristo mwenyewe. Kristo anajulikana kwa wale aliowakomboa, yaani sisi tuliobatizwa kwa jina lake. Shauku na hamu ya kueneza ufalme wa Mungu iko ndani yetu. Ndio maana daima dhamiri zetu zinatuonya pale ambapo tunaelekea kumwasi Mungu. Kumbe ufalme wa Mungu uko kati yetu na ndani yetu. Ombi lingine tunaomba Mungu atakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kama tunavyojua, mbinguni ni sehemu iliyokamilika. Mbinguni ni sehemu yenye utimilifu. Mbinguni ndo makao ya milele ambayo Mungu ameandalia wale wampendao. Kumbe tunaposali sala ya Baba yetu aliye mbinguni, tunaomba Mungu ashuke kutoka mbinguni akamilishe maisha yetu kwa kujalia neema, neema ambazo zitatupeleka kwake ili kuishi naye. Ombi ili katika sala ya Bwana natudai pia kupokea mapenzi ya Mungu hata pale ambapo itaonekana haifai, lakini Mungu ndo mwenyewe anataka iwe hivyo. Watakatifu wengi waliishi maisha ya ajabu na machoni pa wengi walionekana kituko, lakini walikuwa tayari kudhalilika na kudhalilishwa ili Mungu aliye mbinguni ajulikane duniani. Maisha ya watakatifu yaliakisi au yanaakisi ufalme wa Mungu unayopaswa kuwa. Kumbe Kristo anatudai tuwe tayari kupokea mateso au kudharauliwa, au tuwe tayari kupingana na vile ambavyo daima vinakinzana na ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, unaposali sala Baba yetu, kumbuke kwamba tunaombea watu wawe takatifu na wafike mbinguni. Ndio maana tunaposali sala hii tunainua wale wote pia ambao hawana matumaini kwa Mungu, wale ambao hawana matumaini na maisha, ili Mungu ajulikane na aweze kuungana nasi katika hija ya kwenda mbinguni. Tunaomba Mungu atujalie mkate wetu wa kila siku ambao utatusaidia kuendelea kusafiri katika hija hii ya hapa duniani. Kristo alijaribiwa na mwovu Shetani kwa kumwamuru abadilishe jiwe kuwa mkate, lakini Kristo alishinda kishawishi hiki kwa kusema kwamba binadamu hawezi kuishi kwa nguvu ya mkate, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kumbe tunapoomba mkate wa kila siku, tukumbuke kwamba mkate ni Kristo mwenyewe ambaye ni neno lake na sakramenti zake. Kwa namna ya pekee, mkate wa kila siku ni Ekaristi Takatifu ambayo inatupa nguvu ya kusafiri. Kwa ufupi, Ekaristi Takatifu ni chakula cha wasafiri wa hapa duniani.
Mtakatifu Inyasi wa Loyola anasema kwamba tusali kama vile tunamtegemea Mungu na tufanye kazi kama vile tunajitegemea. Kumbe sala zituongoze kufanya kazi. Mtakatifu Benedikto wa Nursia anasema kwamba sala na kazi, tunaposali tukumbuke kufanya kazi. Ni katika kufanya kazi Mungu ndo anatupa mkate wetu kila siku na anatimiza mahitaji yetu. Pia tunapotafakari mkate wa kila siku tusahau kwamba tunahitaji nguvu ya Ekaristi. Hatuwezi kuwa Kristu bila kujua nguvu ya Ekaristi Takatifu. Hivyo ni wajibu wetu kushiriki misa takatifu na hasa kumpokea Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Tunaomba pia katika sala Baba yetu aliye mbinguni, Mungu atusamee makosa yetu. Msamaha ni tabia ya Mungu. Hatuwezi kuwa Kristu bila kutoa msamaha. Msamaha ni Injili aliyoifundisha Kristo. Pasipo msamaha hatuwezi kuwa Wakristo wa kweli. Hatuwezi kusema kama tunamjua Mungu pasipo kutoa msamaha. Kumbe tunapoomba msamaha tunaalikwa pia kuwasamehe na sisi waliotukosea. Ndani ya mioyo yetu tuna chuki na vinyongo ambavyo daima vinasababisha tusimuone Mungu. Kumbe tunaposali Baba yetu aliye mbinguni, tuombe Mungu atupe nguvu ya kuomba msamaha na kuwasamehe wale waliotukosea. Haijalishi tutaonekanaje mbele za watu, lakini tutekeleze amri hii ya Bwana ya kuwasamehe kama Mungu mwenyewe anavyotusamehe. Tunaomba pia Mungu atukinge na nguvu za mjaribu. Mjaribu ambaye daima anatamani kuona atumfikii Mungu. Shetani yupo katika maisha yetu. Shetani hawezi kutoka katika maisha yetu, ila shetani daima anapambana nasi sisi tuliokombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Shetani anaitambua nguvu ya mkombozi, ndio maana anatushawishi ili tukimbie nguvu ya Mwokozi na tuangukie katika utawala wake. Kristo anatufundisha kuomba Mungu asitutie majaribuni. Ombi hili la sita katika sala ya Bwana, Kristo anatufundisha tuwe karibu na Mungu, yaani akili zetu daima na mioyo yetu imwendee Mungu. Pasipo Mungu mwanadamu hana maana. Kishawishi kikubwa tulichonacho ni kutegemea nguvu zetu za kila siku, akili zetu na yale tuliyonayo, na kusahau nguvu ya Mungu. Kumbe Mungu ndiye anayekamilisha maisha yetu. Dhambi ya asili iliacha majeraha ndani ya moyo mwanadamu. Jeraha kubwa lilikuwa ni mwanadamu kumkimbia Mungu. Mungu alimtafuta mwanadamu na anaendelea kumtafuta mwanadamu. Kumbe Mungu anapotutafuta nasi pia tumtafute Mungu. Mungu anapotuita nasi tuitike. Kristo leo anatufundisha kusali, kumuita Mungu kwa njia ya sala. Sala ya Bwana pia inatualika kuwaombea wale wote, hasa Wakristo wenzetu. Sala hii ni sala ya jumuiya, ndio maana Kristo anaifundisha sala hii akiwa mlimani. Ni katika kilima Yesu alikuwa anatoa mafundisho ya kweli. Sala hii inatudai kuacha umimi, yaani kuacha kujilimbikiza na kujiombea bila kusahau kuombea wengine. Sala hii iko katika wingi, ni kumbe Mungu anatudai kuombeana. Mungu anajulikana kupitia katika maisha yetu ya jumuiya. Mungu aliahidi mwenyewe kupitia Bwana wetu Yesu Kristo kwamba wanapokusanyika watu wawili, yeye anakuwa kati yetu. Kumbe tunapokusanyika kama jumuiya ya waamini, tuombee pia wale ambao hawamjui Mungu, wale wenye mahitaji mbalimbali, wale ambao wanahitaji faraja ya maisha. Kristo leo anatufundisha kusali na anawafundisha wanafunzi kusali. Kumbe tunamhitaji Mungu atusaidie nasi kujua kusali. Daima tuombe Roho Mtakatifu atufundishe namna ya kusali, atufundishe maneno mema ambayo yanafaa mbele za Mungu, atufundishe na atusaidie tuache kupayuka payuka kwa maneno mengi, bali daima sala zetu zitoke ndani mioyo yetu. Ndiyo kilindi cha baraka zinapotoka na laana zinapotoka. Kumbe maneno yetu yanatoa au yanadhihirisha yaliyo ndani mioyo yetu. Katika ukimya wetu, katika kutafakari kwetu, tuombe Mungu aangaze mioyo yetu ili iweze kumpokea Kristu aliye Bwana na mganga wa roho zetu. Wapendwa katika Kristu, tunapoendelea kusafiri kwa pamoja kuelekea mbinguni, tushikane mikono na tuombeane, kwa maana sala zetu zinafika pale ambapo miili yetu ya kawaida haiwezi kufika. Ni maneno ya Mtakatifu Padri Pio alipokuwa anasisitiza juu ya sala. Kumbe ndugu zangu wa Kristu, tuendelee kuombeana na kushikamana. Tuliombee kanisa, tuliombee familia zetu na tuombee Wakristo wote ambao daima wanahitaji msaada wetu wa sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Rafael Kamugisha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu toka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Kuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi,